Bwana asifiwe.
Amen.
Leo nataka niwaambie kuhusu watu wawili kwa Biblia waliomtumikia Mungu. Kuna mmoja aliitwa Martha na wa pili aliitwa Maria. Hii dunia, mtumishi wa Mungu Leirida ambaye amehudumu miaka mingi, amefanya vyema kwa sababu yeye alitumika vyema. Katika kitabu cha Yohana 10:38 mpaka 42 inatufunza mambo matatu ya muhimu. Jambo la kwanza ni nani unayemtumikia. Maria na Martha wote walimtumikia Bwana, lakini Maria alimtumikia vyema na Martha akawa na changamoto. Maria alimtumikia vyema kwa sababu alijua ni nani anayemtumikia. Kwa hii kazi ukitumikia wanadamu, saa zingine utakuwa na changamoto. Lakini mtumishi wa Mungu Leirida John Wekesa Matofali alitumikia Mungu akiwa Nairobi DOD, akiwa St. John's Kiminini, akiwa Nabiswa. Hakutumikia watu, alitumikia Mungu kwanza. Na baada ya kutumikia Mungu, Mungu akamuinua. Maria alimtumikia Bwana. Martha alichanganyikiwa, saa zingine akatumikia watu na hata akakuwa na vikwazo. Jambo la pili ambalo tunajifunza kutoka kwa hadithi hii ni ya kwamba sio tu ni nani unayemtumikia. Kitu cha pili ni namna unayemtumikia. Martha alimtumikia Bwana akilalamika, akijifananisha na wengine, na hata baadaye kwa uchungu, na hakupata baraka. Maria alimtumikia Mungu kwa upendo na kwa kujitolea. Hakutaka kujifananisha na mwingine. Alikaa chini ya miguu ya Yesu Kristo, akajifunza na akatumika kwa bidii. Mtumishi wa Mungu alikuwa anatoka hapa anaenda Nabiswa, kanisa la Emmanuel Nabiswa. Hata wakati mwingine ilikuwa changamoto, lakini alibidiika kuhakikisha nyumba ya Bwana imejengwa. Hangekosa ibada. Saa zingine angeenda na gari, saa zingine pikipiki, na hata saa zingine angekanyaga miguu, lakini yeye alitaka kumtumikia Bwana na alijitolea. Ninaomba Mungu akubariki sana, mtumishi wa Mungu.